Mambo zenu, habari, naitwa Adelina Tibesigwa na leo nitakuwa naonesha jinsi ya kufanya retouching. Hii ni kama basic, samani kama nitakuwa natumia maneno ya Kiingereza. Okay, samani sana. Hii hapa ni basic. Hii sio, hii ni basic kama umepiga picha zako na unataka kufanya editing ya haraka haraka, then hii technique inakufaa. Kwa hiyo endelea kukaa mpaka mwisho. Kawaida ninachofanya nikifungua image kwenye Photoshop na hakikisha kwamba nimeduplicate image yangu na kwamba original iko salama, situmii original. Kwa hiyo hapa natumia copy image, na kisha kufanya kwanza ninatoa distraction, kila kitu ambacho naona kwamba sikihitaji kwenye picha. Pili, naweka new layer, naenda kwenye na fill with 50% gray, then na change my modes into soft light and nahakikisha flow yangu ni 3%. Okay, unaweza ukashusha flow yako inategemea na settings za brush yako. Mimi hapa natumia Wacom tablet and flow 3% ni kubwa sana sana sana. Na nikimeshamaliza kufanya hivyo kutumia Dodge and Burn, nikishamaliza kufanya settings zangu, nachukua brush yangu na hakikisha kwenye toolbox my background mode iko kwenye white, white, white mode. Ndio hapo naanza kubrush. Na actually ndio maana ya kudodge, natumia blush kudodge. Kwa hiyo nitakuwa na blush sehemu ambazo nataka ziwe na mwanga, ziwe highlighted kama mnavyoona kwenye modo wangu. Hii picha tayari imeshafanyiwa color grading na mpigaji ni Osse Grecca Sinare, alipiga South Africa. Yeah. Kwa hiyo hapa na highlight sehemu ambazo nataka zionekane na sehemu ambazo nikiona zina giza giza kidogo naongezea highlight. Kwa hiyo nitafanya hivi mpaka nitakaporidhika, hivyo kwenye maeneo ya mdomo mpaka nitakaporidhika. So unaweza kupeleka mbele kidogo. Lakini ndio video na yenyewe ndivyo inavyoisha. Okay, so na highlight hivyo and then we're good to go. Sijapenda kuongeza shadow hapa kwa sababu sitaki iwe so dramatic na shadow tayari ishatosha, na huwa napenda ku dodge sana. Kwa hiyo I guess kwenye my next tutorial na nitawaonyesha jinsi ya kutumia, jinsi nikiwa na burn. And ndio hivyo, I guess unaona tofauti, ni basic, hamna much dramatic. So asante sana kwa kuangalia, mpaka kipindi kingine, bye.